Lakini yule aliyesikia ila hakutenda,
Lakini yule anayesikia maneno ya Mungu lakini hatendi,
mfano wake ni mtu
mfano wake ni mtu aliyojenga
aliyejenga nyumba juu ya ardhi
nyumba juu ya ardhi
pasipokuwa na msingi.
pasipokuwa na msingi wowote,
Mto ukaishukia kwa nguvu,
mto ukaushukia kwa nguvu,
ikaanguka mara,
ikaanguka mara tu,
na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
na maangamizi yake nyumba ile yakawa ni makubwa sana. Unajua kile ambacho kinachoongea, msingi wa kuendelea mbele na Kristo inategemea jinsi ulivyouchimba, unategemea uimara. Praise the Lord.
Amina.
Mtu ambaye aliyokuwa na msingi mzuri hatapitia kwenye majaribu, hatapitia kwenye changamoto gani, hatapitia kwenye mateso gani, hatapitia kwenye adha gani, hawezi kurudi nyuma hata siku moja.
Amen.
Ungeweza kumchapia Yesu makofi. Hawezi kurudi nyuma hata siku. Biblia inasema ni jambo gani litakalonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Je, ni mali? Je, ni nyumba? Je, ni mavazi? Ila mtu aliyekuwa na msingi, rafiki yangu, huwezi kumtoa, hawezi akayumbishwa hata siku moja. Biblia inasema mtaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Narudia tena, mtaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Mtu ambaye aliyekuwa na Yesu Kristo halisi, hata mahali ambako pana neno la Mungu tofauti kinyume, anaelewa, anajua. Huwezi ukamyumbisha kwa imani, huwezi ukamtetelesha kwa imani, huwezi ukamdanganya kwa jambo lolote. Kuna mtu mmoja alinikuta eneo fulani, akawa ananiambia, ananiuliza kitu, ananishirikisha kile kitu, ila mimi nikamwonya, nikamwambia mimi Mungu sio mtumishi yule ambaye anayekaa na wasema watumishi wengine. Nikamwambia pale pale, kwa sababu kila mtu atasimama katika nafasi yake. Nikamwambia neno moja, nikamwambia tatizo sio watumishi wa Mungu, tatizo ni watu wenyewe. Narudia tena, tatizo sio watumishi wa Mungu, tatizo ni watu wenyewe. Hawataki ile injili ya kweli, hawaitaki ile kweli ya Kristo, hawaitaki. Ukiwaambia kweli ya Kristo Ndipo wanasema hapa Mungu yupo, na wanakimbia msururu. Sijui kama mnaelewa. Ukiwadanganya wanasema hapa ndipo penyewe, wanakimbia nini? Msururu. Amen. Nikamwambia yule mtu, nikamwambia lakini ukikutana na mtu aliyokuwa na kweli halisi ya Kristo, aliyomvaa Yesu Kristo, aliyofundishwa fundisho la kweli, akatulia, akakaa chini, akakubali kufundishwa fundisho la kweli la Kristo, hata kama kutokee watumishi wengi maelfu ya uongo, atabaki kwenye mstari wake, hawezi kutetereka kwa kitu chochote. Sijui kama mnaelewa. Hawezi kutetereka kwa kitu chochote, kwa sababu Yesu anasema mtaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Yesu halisi hapatikani kwenye kundi la watu. Yesu halisi anapatikana ndani ya moyo wa mtu. Walio wengi wakishapoteza direction ya Mungu, mahusiano ya Mungu, wanaanza kwenda kumtafuta Yesu kwa watu. Sijui kama mnaelewa watu wanachokolewesha. Wanaanza kwenda kumtafuta Yesu kwa nini? Kwa watu. Amen. Yesu anasema mwili wetu ni hekalu. Amen. Anasema mwili wako ni hekalu. Tunaposema Yesu shuka hudumia mtu, hashuki ndani ya jengo hili. Hata kama ukiwa na jengo ambalo limejaa almasi, limejaa dhahabu, limejaa marumaru, umejenga kwa vitu vikubwa, Yesu ambaye ninayemtumikia hashuki ndani ya jengo, bali ana nyumba ya pekee ambayo ni mwili wako, ndiyo madhabahu. Anaposhuka, anashuka ndani mwako, anaongea na wewe. Haleluya. Anasema watu hawa wamemkataa Yesu, wamekataa kweli ya Mungu, na mioyo yao imepofushwa, na macho yao yamepofushwa, na masikio yao hayasikii, hata wakinenewa neno la Kristo ambalo ni kweli lisiyogoshiwa, hawaelewi, hawasikii, kwa sababu wamekuwa ni vipofu. Punga mkono katika jina la Yesu. Narudia tena, kwa sababu wamekuwa ni nini?